이번 주에 저와 여러분들이 붙잡을 말씀은 Ubinafsishaji wa Injili예요.
Neno la Mungu la mimi na wewe kulikamata wiki hii ni ubinafsishaji wa Injili, ujumbe wa madhabahu wa wiki hii.
Bwana Yesu asifiwe. 좀 다른 말로 이야기하면은
Kwa maneno mengine tukiongea,
Safari ya kiasili. Bwana Yesu asifiwe.
safari ya kiasili.
지난주에 우리가 말씀 받았죠.
Wiki iliyopita sisi tulipokea neno la Mungu, eh?
지난주에 말씀이 뭡니까?
Ujumbe wa neno la Mungu wiki iliyopita, ujumbe wa madhabahu ulikuwa unasemaje?
Moyo mmoja, moyo wote, kudumu.
Moyo mmoja, moyo wote na kudumu.
어떻게 우리가 한 마음이 될 수 있냐 말이요.
Inawezekanaje sisi kuwa na moyo mmoja?
복음이 아니면은 우리가 하나가 될 수가 없는 거야.
Mbali na Injili sisi hatuwezi kuwa kitu kimoja kamwe.
그리고 어떻게 우리가 마음을 같이 할 수 있습니까?
Alafu tunawezaje sisi kuwa na mioyo ya pamoja?
기도의 비밀, 기도를 해야 될 이 비밀을 깨달을 때 우리가 마음을 같이 할 수 있는 거예요.
Tunapogundua siri ya kuomba na sababu ya kuomba, tunaweza kuwa na mioyo ya pamoja, moyo mmoja.
뭘 지속합니까? 하루는 될 수 있어.
Unaweza kudumu ndani ya siku moja, kuendelea kwenye jambo fulani kwa siku moja.
Jumapili Bwana Yesu asifiwe nakupenda 막 Jumapili를 하나 될 수 있어.
Jumapili mnaweza kuwa wamoja, Bwana Yesu asifiwe na kupenda, mkazungumziana hivyo, mkaambizana hivyo Jumapili.
그런데 이게 예수님 오실 때까지 지속이 돼야 된다니까요.
Lakini hilo jambo linapaswa kudumu na kuendelea mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili.
할 수 있겠어요?
Utaweza wewe kufanya hivyo?
이거 쉽지 않다니까.
Sio kitu rahisi.
미션이 나와야 돼.
Lazima mission yangu itokee kweli.
복음으로만 자 이렇게 가능한 거예요, 우리가.
Sisi tunawezekanika kuwa hivi kwa Injili pekee, kwa Injili pekee yake.
그럼 복음이 뭐냐?
Sasa Injili, gospel hii ni nini sasa?
복음을 정확히 알아야 될 거 아니에요.
Sasa lazima nifahamu Injili sawa sawa ni nini.
이 복음이 내 것이 되어야 되는 거예요.
Na hii Injili basi inapaswa kuwa ya kwangu.
하나님이 모든 세상을 창조하시고 우리 인간을 창조하신 거예요.
Mungu mara baada ya kuumba vitu vyote na viumbe vyote akamuumba mwanadamu.
이 세상을 창조의 원리를 가지고 있었는데 물고기는 물속에, 나무는 땅속에, 새는 하늘을 날아다니게 만들었다니까.
Mungu alikuwa na kanuni ya uumbaji, samaki aishi majini, ndege angani na mti ukae ardhini.
근데 사람은 짐승하게 다른 거예요.
Lakini mwanadamu ni tofauti na wanyama.
하나님이 사람에게만 영혼을 주신 거예요.
Mungu akampa mwanadamu peke yake roho.
짐승은 영혼이 없어요.
Wanyama hawana roho.
짐승은 여기 올 필요가 없다, 예배드리러.
Wanyama hawahitaji kuja hapa kumwabudu Mungu.
Bwana asifiwe. 그래서 여러분들이 뭐 그 음식으로 사용하잖아, 짐승은.
Sina maana tunawatumia wale kama chakula.
꾸꾸칩스 되게 좋아하더만.
Watu wanapenda sana kuku chips huku.
우리 인간만 영혼을 주시고 하나님과 함께 살도록.
Sisi wanadamu peke yake akatuumbia roho tuweze kuishi na kuwa pamoja na Mungu.
그런데 문제가 생겼어.
Lakini tatizo likamkuta mwanadamu huyo.
눈에 보이지 않는 이 사단이 말이요.
Shetani huyo ambaye haonekaniki kwa macho.
옛뱀, 마귀, 눈에 보이지 않는 요 사단이 하늘에서 쫓겨나가지고 공중의 권세를 잡고 있다니까.
Shetani yupo ambaye niko macho, ambaye alifukuzwa juu, mfalme wa anga akatupa.
지금도 똑같이 역사하고 있습니다.
Hata sasa hivi anafanya kazi vivyo hivyo.
죄를 짓게 만든 거예요.
Akamfanya mwanadamu atende dhambi.
Wote wamefanya dhambi kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
그래서 하나님을 떠나게 만든 거예요.
Ndio maana akamfanya mwanadamu achane na Mungu.
이걸 영적인 죽음이라고 해요.
Kitu hichi tunaita kifo cha kiroho cha mwanadamu.
육신적인 죽음.
Kifo cha kimwili cha mwanadamu kipo, lakini kabla hicho kifo cha kimwili kuna kifo cha kiroho cha kuachana na Mungu kwa mwanadamu.
그 전에 영적인 죽음. 하나님을 떠난 거예요. 그래서 죽으면 어떻게 됩니까?
Ukifa mwanadamu nini kinatokea?
영원한 죽음으로 가게 돼요.
Kifo cha milele milele kinamkuta mwanadamu ambaye hajapatanishwa na Mungu.
그게 지옥이요.
Tunaita Jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe. 이 문제가 딱 생깁니다.
Matatizo haya yakatokea yakamkuta mwanadamu.
맨 처음 사람에게.
Kwa mwanadamu wa kwanza kabisa.
그런데 자, 가정과 가문의 흐름을 통해서 우리 개인에게 이게 전달이 돼 있단 말이야.
Lakini matatizo kupitia koo zetu, kupitia familia zetu yametufikia mpaka sisi leo.
할아버지 이름 뭐예요?
Jina la babu yako anaitwa nani? Singai.
싱가. 저 마이키 할아버지는 키시냐와더라고.
Babu yake na Mike anaitwa Gisinyawa.
시자야, 시자.
Huyu ni Sija.
그렇잖아요.
Si ndio?
쭉 계속 위로 올라가 보면은
Ukipanda na kupanda huko juu,
아담의 후손이라.
wote sisi ni uzao wa Adamu na gundua.
그 이후에 이제 노아 홍수 이후에 이 노아의 아들 3명 있었죠.
Nyuma yake mara baada ya gharika wale watoto wa Nuhu walikuwa watatu,
셈, 함, 자벳.
Shem, Ham na Jafet.
자벳도 있네.
Jafet yuko pale.
자벳. 그죠? 그 우리 다 그 후손이라.
Sisi wote ni uzao wa huyo Adamu.
그래서 아담의 후손은 다 죄인인 거예요, 이게.
Kwa hiyo uzao wote wa Adamu ni wenye dhambi, neno la Mungu linasema.
그래서 하나님이 여자의 후손을 보내겠다 그랬잖아요.
Ndio maana Mungu akaahidi, nitamtuma na kumleta uzao wa mwanamke.
아무튼 중요한 거는 요 문제가 가문과 가정을 통해서 내 개인에게 딱 전달되는 거예요.
Cha muhimu cha kufahamu ni kwamba matatizo haya kupitia ukoo wetu, kupitia familia yetu yamenifikia mimi, nifahamu hivyo.
그래서 영적으로 우리의 포지션, 영적으로 소속이
Umiliki wetu wa kiroho, position yetu ya kiroho ni wapi?
예수님이 직접 이야기했다니까요.
Yesu aliongea moja kwa moja neno hili,
너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니.
ninyi ni baba yenu Ibilisi, Yohana 8:44.
그러면은 마귀 자녀라는 이 증거가 뭐냐?
Ushuhuda kwamba mwanadamu mtoto wa Ibilisi ni upi?
우상을 섬기는 거예요.
Anaabudu sanamu, Kutoka 24:5.
인간은 하나님을 만나야 되는데
Mwanadamu si anapaswa kukutana na Mungu?
간발에가 물을 떠났어요. nyumba ya Mungu를 떠났어요. 그러면
Samaki kambare kwa mfano ameacha maji yenye nyumba ya Mungu.
자기도 모르게 본능적으로 nyumba ya Mungu로 가려고 한다니까.
Bila hata kujijua kiasili atapambana kuyarudia yale maji eti samaki.
우리 인간은 하나님과 함께해서 하나님을 떠나버린 거예요.
Mwanadamu aliumbwa aishi pamoja na Mungu, lakini badala yake kaachana na Mungu.
우리도 모르게 하나님을 찾는다니까.
Bila hata kujijua tutajikuta tuna ile asili ya kutaka kumtafuta Mungu, kumrudia Mungu.
죄 때문에 하나님을 만날 수도 없고 하나님 죽어 있기 때문에 만날 수가 없어.
Lakini kwa sababu ya dhambi zetu na kwa sababu ya kifo cha kiroho, mwanadamu hawezi kumwendea huyo Mungu hata kama anataka kumwendea.
그러니까 다른 하나님을 찾는단 말이야.
Ndio maana anajikuta anatafuta miungu mingine mwanadamu.
거기에 눈에 보이지 않는 사단이 역사한다 이 말이야.
Nyuma ya hiyo miungu yuko shetani ambaye haonekaniki kwa macho.
속인단 말이에요.
Anamdanganya mwanadamu.
그러면은 정신 문제가 오게 돼 있어.
Matatizo ya kiakili yanamkuta mwanadamu
눈에 보이지 않지만
ingawa havionekaniki kwa macho.
수고하고 무거운 짐을 지고 살아가는 거예요.
Watu wanaenda wakiishi wakibeba mizigo mizito wakijitwisha.
평안이 없어.
Hamna amani.
그러면서 육신 문제가 오게 돼요.
Matatizo ya kimwili yanawakuta.
그리고 죽음의 문제가 해결이 안 되고 늘 고통당하는 거예요.
Alafu matatizo ya kifo hayasuluhishiki, yanakuwa kwenye machungu bila kukoma.
사람 한 번 죽습니다.
Jamani, mwanadamu anakufa mara moja, eh?
근데 죽을 때는 순서가 없어.
Wakati wa kufa hakuna utaratibu.
그리고 자녀 문제.
Matatizo ya watoto yanatokea.
자녀 문제. 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하는 거 알지 못하느냐.
Hamjui kwamba mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Wakorintho wa kwanza.
하나님의 성령이 세밀하게 우리를 인도해 주시는 거예요.
Roho Mtakatifu anatuongoza sisi kwa usahihi kabisa.
우리가 말씀 붙잡고 기도하면 응답 주시는 거예요.
Tukikamata neno la Mungu na kuomba, anatupa majibu.
우리의 배경이 천국이라.
Background yetu sisi ni mbinguni.
천사를 하나님이 우리를 보호하라고 창조한 거예요.
Mungu ameumba malaika kwa ajili ya kutulinda sisi.
예수님은 부활하셔서 지금도 살아계십니다.
Yesu akafufuka siku moja na hata sasa yuko hai.
앞으로 심판주로 오실 거예요.
Na atakuja huko mbele kama mhukumu wa ulimwengu mara ya pili.
걱정할 필요 없습니다.
Hatuhitaji kuogopa.
불신자들은 막 우리 괴롭혀도 걱정할 필요 없어요.
Wasioamini hata wakituchokoza namna gani, hatupaswi kuogopa.
예수님이 재림주로 심판주로 오시는 거예요.
Yesu atakuja kama mhukumu mkuu na mara ya pili.
살아계신 거예요.
Yuko hai.
지금도 그 이름을 부르면 대답을 하셔.
Hata sasa hivi ukiliitia jina lake anakujibu eti.
예수 이름은 모든 이름 위에 뛰어난 이름.
Jina la Yesu limevuka majina yote.
이 세상 모든 이름이 있는데 모든 이름이 다 무릎을 꿇어야 될 이름이에요.
Kwenye ulimwengu kuna majina mengi, lakini majina yote yanapiga magoti mbele ya jina.
하늘과 땅의 모든 권세를 가진 이름이에요.
Jina lenye mamlaka yote mbinguni na duniani.
예수 이름으로 사단은 떠나갈지어다.
Kwa jina la Yesu shetani ondoka, toka.
가난은 떠나갈지어다.
Toka umaskini.
Bwana Yesu asifiwe.
예수 이름으로 갈급함이 회복될지어다.
Naomba ukiu wangu urejeshwe kwa jina la Yesu Kristo.
아니, 좀 갈급해져 봐.
Jaribu kuwa na kiu utaona.
하무를 가져봐.
Hebu kuwa na hamu basi kidogo.
내가 아무리 기도해봐도 메시지가 요거밖에 없더라고.
Hata nikiomba namna gani, sina message nyingine zaidi ya hii kwenu.
이럴 때 아멘 하면 안 돼.
Wakati ule useme amina.
뭐라지? 갈급함을 좀 가져봤어.
Hebu nionyeshe kiu yako basi.
내가 더 큰 은혜를 받아야 돼.
Napaswa kupata neema kubwa zaidi ya hii ambayo nimeisikia.
내가 더 많은 하나님 말씀을 듣고 내가 영적으로 성장해야 될 텐데.
Nisikie neno la Mungu zaidi, nikuwe kiroho zaidi.
내가 여기서 한 번 죽는데 말이야.
Mimi naishi mara moja na kufa mara moja, mbona?
내가 진짜 하나님 앞나라를 쓰임받고 죽어야 될 텐데.
Nitumike mbele za Mungu kwa ufalme wake, alafu nife mara baada ya kutumika.
그걸 내 힘으로 할 수 없잖아.
Lakini kwa nguvu zangu si haiwezekaniki.
하나님 내게 말씀을 은혜를 주라.
Mungu nipe neema yako kwa neno lako.
이걸로 우리 신분이라는 거야.
Kitu hichi tunaita cheo chetu, vitu vitatu hivi.
우리의 영혼 속에 생명이 막 들어간 거예요.
Ndani yetu sisi uzima wa Mungu uliingia kwa Roho Mtakatifu.
성령으로. 우리를 인도해 주시는 거야.
Anatuongoza huyu.
역사하시는 기도하면.
Anafanya kazi tukimuomba Mungu.
신분이라 그 신분.
Cheo chetu kiko hivyo.
그래서 우리가 새로운 피조물이다.
Ndio maana Mungu anasema tumekuwa viumbe vipya.
새로운 피조물이요.
Tumekuwa viumbe vipya.
원해서 세상 사람들 살아야 될 그런 신분이 아니라니까.
Sio cheo cha kuishi kama watu wa ulimwengu.
말씀, 기도, 성령 인도, 신분이라 신분.
Kwa neno la Mungu sisi, kwa maombi, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Cheo.
이걸 보고 권세라고 그래.
Kitu hicho tunaita mamlaka.
하나님 우리에게 권세를 주셨는데
Mungu ametupa sisi mamlaka hayo.
권세는 사용을 해야 되는 거예요.
Kama ni mamlaka basi uyatumie.
신분은 누려야 돼.
Cheo ukifurahie.
거지가 아니라니까 내가.
Mimi sio ombaomba Bwana, si ndio?
그렇잖아. 내가 하나님 자녀라.
Mimi ni mtoto wa Mungu hapa.
이 기타 불리쇼라니까 이게.
Ni kitambulisho changu hicho, ni cheo changu.
누려야 되는 거예요.
Napaswa kufurahia cheo hicho.
자, 이 신분을 누리고
Nifurahie cheo hiki.
이 권세를 사용하면
Mamlaka haya nikiyatumia, jambo gani, kazi gani zinatokea?
어떤 일이 나느냐? 예수님이 나와 함께 하시는 증거가 나타나.
Shuhuda za Yesu kuwa pamoja nami zinatokea wakati ule.
이걸 말하는 거예요.
Kushuhudia kitu hichi, kuelezea kitu hichi watu.
증인이 되리라.
Mtakuwa mashahidi wangu. Matendo 1:8.
Bwana asifiwe. 말씀 안 들을 사람 여기 올 필요가 없어요, 이게.
Wale ambao hawahitaji neno la Mungu hawahitaji kuja hapa.
내가 2014년도부터 내가 좀 뭔가 바꿨어요, 내가.
Nimebadilisha kitu fulani mwaka huu 2024.
아, 이제는 내가 진짜 성령 인도를 받아야 되겠구나.
Kweli kuanzia mwaka huu nipate kweli uongozi wa Roho Mtakatifu.
말씀 안 듣고 이런 사람들 괜히 내가 거기 사람들에게 내가 모든 걸 내가 할 필요가 없겠더라고.
Watu ambao wasikizi neno la Mungu sawa sawa, sina sababu ya kufanya vyote kwa ajili yao.
시간 낭비, 돈 낭비,
Kupoteza muda wangu, kupoteza pesa.
다른 데 기다리고 있는 사람이 너무 많은데 말이야.
Kuna maeneo mengi yanayonisubiri na watu wanasubiri maeneo mengi.
그럴 필요가 없겠구나.
Sihitaji kufanya hivyo tena.
열정을 가지라니까.
Kuweni na hamu fulani.
하무가 없는 사람들은 내가 별로 제가
Mtu ambaye hana hamu hiyo sitaweza kujitoa kwa maeneo hayo pale.
그냥 내가 기다려 주려고.
Ninachofanya ni kumsubiri tu yule mtu.
저 딕슨 차 기상가라에서 아침에 자기 부인하고 아침에 차 타고 여기까지 오는데 몇 시간 걸려요.
Dickson ametoka Kisangara na mke wake asubuhi. Unajua ni masaa mangapi kutoka kule mpaka kufika hapa asubuhi mapema?
그래서 내가 탁 내 랜드크루저 가지고 딱 대기해가지고
Nikawa nasubiri pale na Land Cruiser yangu.
바라카 차 타고 올 수 있는데
Gari la Baraka lingeweza kwenda pale kuwachukua.
내가 또 딕슨 부인은 처음 만나잖아.
Lakini nimekutana na mke wake kwa mara ya kwanza leo ilikuwa.
랜드크루저 오늘 아침에 또 닦아가지고.
Nikaisafisha kwanza Land Cruiser yangu nikaiosha.
그리고 또 거기 또 스탠디 그 사람 많아가지고 안 좋아요.
Alafu pale stendi watu ni wengi, haifai kuwapokea pale.
또 폴리스 앞에 딱 차 세워가지고 그 시큐리티가 좋잖아요.
Mbele ya polisi pale, polisi. Si ulinzi, si unapatikana ulinzi upo.
딱 내가 딱 내려가지고 딱 모셔가지고.
Nikashuka pale nikawakaribisha.
왜?
Kwa nini?
하무.
Hamu ipo ndani yao inaonekana.
여러분이 어디 있는 것 같아? 이거 확인이 돼야 된다니까.
Lazima ninyi mjihakiki mko upande gani hapa.
이게 확인이 되는 게 중요하다. 이거 어디 있는 것 같아?
Kuhakiki niko upande upi ni muhimu. Ninyi mnadhani mko upande gani?
이번 주에 딱 우미남 씨를 하려면 이게 확인이 돼야 돼. 이게.
Wiki hii kwa ile kufanya ubinafsishaji tuhakiki vitu hivi.
어디 있는 것 같아?
Wewe ni kama uko wapi unadhani?
그건 여러분들 양심에 맡기겠습니다.
Nitawakabidhi jibu hili ndani ya mioyo yenu wenyewe. Kila mmoja jukumu mwenyewe yuko upande gani. Nakuwa hapa.
내가 왜 이렇게 됐냐?
Kwa nini mimi nimekuwa hapo? Nimefikia hapo.
우리 가족이 왜 이렇게 됐냐?
Kwa nini familia yetu imekuwa hapo?
요 문제 때문에.
Kwa sababu ya matatizo hapa juu matatu.
이거 확인돼야 된다니까.
Lazima niweze kuhakiki kitu hichi.
여기서 빠져나와 보려고 말이야.
Watu wanapambana kutoka hapo, wanatumia dini.
종교. 다른 길이 없어요.
Hakuna njia nyingine.
예수님이 지금 말씀했어요.
Yesu anazungumza.
하나님 말씀에 hakuna jina jingine.
Na Mungu anasema hakuna jina jingine.
이 문제를 해결할 수 있는 다른 길이 없어요.
Hakuna njia nyingine ya kusuluhisha hili tatizo.
어떤 사람은
Kuna wengine wanatumia filosofia.
철학은 헛된 속임수다.
Filosofia neno la Mungu nasema ni udanganyifu mtupu.
어떤 사람은 선행,
Wengine matendo mema.
착한 사람 많이 있습니다.
Wapo watu wema wengi jamani, eh?
근데 하나님 떠난 사람의 이 선행은 더러운 옷과 같다.
Lakini matendo mema ya watu ambao wameachana na Mungu ni kama vazi chafu, nguo chafu tu.
해결이 안 되는 거예요, 이게.
Haya mambo hayasuluhishiki kwa namna hiyo.
그래서 하나님이 복음을 주신 거예요.
Mungu ametupa Injili.
아담의 후손으로는 안 돼.
Kwa uzao wa Adamu haiwezekaniki.
여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 상하게 할 것이다.
Uzao mwanamke atakuja atakiponda kichwa cha nyoka.
Bwana Yesu asifiwe. 요거 깨달은 사람은 다 응답을 받다니까.
Waliogundua hili andiko walipata majibu.
그 언약을 놓치니까 이스라엘 백성들이 노예가 돼버렸어.
Kwa sababu walipoteza hili agano, wana wa Israeli wakawa watumwa. Kutoka 3:18.
희생제사.
Dhabihu ya kuteketeza.
Damu ya kondoo wa Pasaka. 피 흘리면 죄사함이 없는 거예요.
Mbali na damu kumwagika hakuna msamaha wa dhambi.
이 죄 때문에 자꾸 저주와 재앙이 오는 거라 이게.
Kwa sababu ya dhambi, laana na maafa yanamkuta mwanadamu bila kukoma.
사단이 계속 죄짓게 만들고 저주와 재앙 가운데로 몰아가는 거예요 이게.
Shetani anafanya watu watende dhambi, anawaongoza kwenye laana na maafa.
죄의 노예가 되게 만들어버리는 거예요.
Anawafanya wanadamu wawe watumwa wa dhambi.
완전 멸망시켜요, 이 사단이.
Shetani anataka kuangamiza kabisa wanadamu namna hiyo.
거기서 빠져나오는 길이 바로 damu ya kondoo wa Pasaka,
Njia ya kutoka huko ni damu ya kondoo wa Pasaka, dhabihu ya kuteketeza.
희생제사. 그래서 이스라엘 백성들이 이 언약 잡고 나온 거예요.
Ndio maana wana wa Israeli kukamata hili agano waliweza kutoka kule Misri, wakaingia Kanaani, si ndio?
그걸 가나안 들어갔잖아요. 그런데 완전 바벨론의 포로가 된 거예요.
Lakini mara baada ya hapo wakachukuliwa mateka kabisa kule Babeli.
정말 비참하게 된 거예요.
Kweli wakawa watu kwenye hali ya aibu, kwa maneno tuwezi eleza hali yao.
이 말을 다 할 수 없을 시간이 없기 때문에. 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이다.
Bikira atachukua mimba, atamzaa mwana,
그 이름을 임마누엘이라 하리라.
jina lake ataitwa Imanueli.
요 예언을 따라서 예수님이 이 땅에 오신 거예요.
Kwa unabii huo na utabiri huo, Yesu akaja kwenye ulimwengu siku hiyo.
사람들이 나를 누구라, 너희는 나를 누구라고 하느냐.
Watu na mimi kwa ni nani, na ninyi mnanena mimi kwa ni nani?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo inamaanisha mpako wa mafuta. Yesu ni jina lake Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. 그래서 자, 하나님 만나는 길을 열어주신 참 선지자.
Njia ya kukutana na Mungu ya kweli aliyotufungulia nabii wa kweli.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji ila njia ya 하나님을 만나는 길로 오신 거예요.
Akaja kama njia ya sisi kukutanishwa na Mungu, mpako wa mafuta.
기름 부음 받은 자, 참 선지자.
Nabii wa kweli.
죄 눈에 보이지 않아요.
Dhambi haionekaniki kwa macho yetu.
저주를 가져온다니까.
Sasa inakuja na laana dhambi, inakuja na maafa dhambi.
재앙을 가져온다니까. 이걸 완전히 끝내버리는 참 제사장으로 오신 거예요.
Akaja kama kuhani wa kweli wa kuja kumaliza hiyo dhambi.
Fidia wote. Bwana Yesu asifiwe. 그리고 그 누구도 사단을 이길 수 있는 권세가 없어.
Hakuna yeyote mwenye mamlaka ya kumshinda shetani.
하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라.
Kudhihirishwa kwa mwanadamu kulitokea kile aje zivunje kazi za Ibilisi.
요 세 가지 일을 함께 같이 한 방에 한 사람을 그리스도라고 합니다.
Aliyezifanya kazi hizi tatu mara moja kwa wakati mmoja anaitwa Kristo. Alifanya.
이 그리스도가 누구냐?
Sasa huyu Kristo ambaye alifanya kazi hizo ni nani?
예수.
Jina lake aliitwa Yesu.
클레멘스한테 메시지가 왔더라고.
Clemens alinitumia message.
뭐 이름도 없어. 이름도 없는데 메시지가 왔더라고.
Message ilikuja kwa namba nyingine ambayo haina jina lolote.
누구냐 하니까 wewe nani?
Nikamuuliza nani wewe?
Mimi ni Clemens. Clemens sema nakusalimia 왔더라고.
Akaniambia nakusalimia missionary.
Asante. Yesu ni
Nikamuuliza Yesu ni?
Kristo 쓰더라니까.
Akaandika pale chini Kristo.
그리스도니
Nikamuuliza tena Kristo ni?
aliyetatua matatizo yetu yote 쓰더라니까. 클레멘스.
Akaandika tena pale chini aliyetatua matatizo yangu yote.
Yeye yuko wapi?
Nikamuuliza pale chini tena yeye yuko wapi?
Ndani yangu 이를 썼더라니까.
Akaandika ndani yangu.
Kweli kweli 쓰더라니까.
Nikamuuliza. Akasema kweli.
Karibu Jumapili 안 왔네.
Nikamwambia kama pili lakini hajaja.
예배를 말씀을 드려야 되는데 계속.
Ndio kwenye ibada sasa neno la Mungu.
그래도 복음 알고 있더라니까.
Pamoja na hayo bado anafahamu injili hiyo.
Ametatua matatizo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. 그 누구도 해결할 수 없는 자, 인간의 근본 문제.
Matatizo ya asili ambayo hakuna yeyote angeweza kutatua matatizo ya asili ya mwanadamu.
십자가의 죽으심과 부활로 끝내버린 거예요.
Kwa kufa kwake pale msalabani na kufufuka kwake alimaliza matatizo haya.
이쪽에서 일로 갈 수 있는 길을 열어주신 거야.
Akatufungulia njia sisi kuhama kutoka upande huu kuja upande huu.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 Ufunuo 내가 문 밖에서 문을 두드리노니.
Ufunuo anasema 3:20, mimi nasimama nje na bisha mlango.
부활하셔서 성령으로 지금도 역사하고 계시는 거예요.
Amefufuka hata sasa anafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
사람이 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 시인해서 구원에 이른다.
Watu kwa moyo huamini hata kuhesabiwa haki na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
영접하는 자 그 이름을 믿는 자 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨어요.
Wote waliompokea aliwapa uwezo, mamlaka kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
너희가 하나님의 은혜를 인하여 믿음으로 구원을 받았다.
Mmepata huo wokovu kwa imani tokanayo na neema ya Mungu kwenu.
우리가 뭐 잘해가지고 구원받은 게 아닙니다.
Sisi hatujapata wokovu kwa sababu tulifanya vizuri mahali fulani, hapana.
Bwana asifiwe. 하나님의 은혜.
Kwa neema ya Mungu
그저 받은 거야. 그저 공짜로.
tumepata bure.
근데 엄청 가치 있는 겁니다, 이게.
Lakini ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana.
이거 알아야 된다니까.
Napaswa kufahamu hiyo thamani.
믿음으로 구원을 받다. 믿음.
Tumepata wokovu kwa imani.
근데 이 믿음이 우리에게서 난 것이 아니라 이게
Lakini la Mungu anasema hiyo imani haijaanzia kwetu, sio ya kwetu.
하나님의 선물이다. 하나님의 선물.
Ni kipawa cha Mungu kwetu, ni zawadi kwetu, Mungu ametupa hiyo.
자랑하지 못하게 합니다.
Ili tusijivune kwa watu.
그 믿음은 자랑하는 게 아닙니다, 여러분.
Kwa imani sio kitu cha kujivuna mbele za watu.
증인이 돼야 돼.
Tunapaswa kuwa mashahidi tu wa imani kwa sababu ni zawadi ya Mungu.
그리스도의 증인이 돼야 되지.
Kuwa mashahidi wa hiyo imani.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 믿음을 선물 줘가지고 예수님을 믿게 해가지고 내가 구원을 받은 거예요.
Mungu amenipa mimi imani kama zawadi, nikamwamini Yesu, nikapata wokovu.
감사하잖아요?
Si jambo la kumshukuru Mungu eh?
안 감사합니까?
Au wewe hauna shukrani?
그 구원받은 사람 진짜 감사가 있다. 여기에 대한 감사가.
Lazima niwe na shukrani juu ya kupata wokovu wangu.
구원받은 증거라.
Huu ni ushuhuda kwamba nimepata wokovu.
자, 이번 주에 여러분 이거 다 썼죠?
Wiki hii ninyi simeandika huu ujumbe sasa hivi eh?
성경 구절 다 적어놨잖아, 내가.
Na haya maandiko si nimewaandikia hapa yote maandiko.
진짜 찾아보면서 말이야.
Tafuta yale maandiko.
다시 확인을 해봐.
Alafu ukahakiki tena.
확인을 해보고,
Kuhakiki, ukahakiki tena.
그리고 묵상을 해.
Alafu ukatafakari, kutafakari.
그럼 이게 내 것이 되어진다.
Nikifikia hapo kitu hiki kinakuwa cha kwangu.
누리게 되는 거예요.
Taweza kufurahia kitu hicho.
모든 성도들이 이렇게 돼요.
Washirika wote tunapaswa kufanya hicho kitu, kuwa na hiyo hali.
모든 한 사람 한 사람 이렇게 된 그게 초대교회.
Kanisa la kwanza wote walikuwa na hiyo hali, mtu mmoja mmoja, wote.
그 결과적으로 moyo moja moyo wote kudumu 이렇게 된 거예요.
Kimatokeo hili jambo likasanika wao kuwa na moyo mmoja, moyo wote na kudumu.
기도합시다.
Tuombe.
하나님 감사합니다.
Mungu, ninakushukuru.
이번 한 주간 동안 정말 복음이 개인화되는 이 놀라운 축복이 하나님의 은혜로 말미암아 우리 안에 있게 하옵소서.
Mungu, wiki moja kutupa neema yako ya ajabu tukaweza kupata ubinafsishaji wa Injili.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.